Watu wangu, unajua kitu moja, leo tunapika nini? Leo tunataka kupika moserere na omena. Ndio hivyo omena sasa hapa. Unajua 99.9 ya watu wengi duniani hawajawahi kukula mchere wa omena. Na leo na haki ya Mungu ninataka kukuonyesha step by step au kutengeneza hii kitu kulia mchere, na nakwambia hii kitu ukiona leo hii tabia utawahi wacha. Kwa sababu nini? Hii kitu itakuwa tamu sana. Tegea tukuone. Wacha nikuonyeshe. Unaona leo niko na pan tatu, pan mbili. Hapa tunaona mserere inaiva. Sasa hiyo omena tulichemusha na maji moto tukaweka kabisa ikakuwa soft. Sasa tunataka ndio itoe ile makali. Sasa tunataka kuidry fry kwa hii pan nyingine. Ndio tuweke hapa kwa mafuta sasa. Sasa ende hapa kwingine, ngoja hii moto kwanza wake kabisa. Kuja kabisa. Ngoja kidogo. Kwani hii unafikiri sisi hatutakula ati kwa sababu unaleta ujinga? Ndio hiyo. Sasa hii fry fry kabisa hii pande hii tunataka kukaranga vitunguu hapo mbaya mbofu. Naona tuko na vitunguu hapa ina ya matawi kitunguu ya saitani. Hapa tuko na hiyo na tuko na hii ingine ya kawaida. Sasa angalia ile kitu tunataka kufanya. Ningependa nianze kwanza na hoho kama kawaida. Siku hizi niko crazy na hoho mbaya sana. Nimeipenda sana. Alafu naona moserere inaiva hapa. Haki ya Mungu wewe, ile kitu nataka kutoa hapa. Kai, hebu siende kaa hapo tu jione na macho. Ye. Mimi nakwambia kuna vitu zingine dunia hii tunaonaga kama ni ujinga, lakini wacha nikuambie ni dawa bwana. Omena na mchere. Woi. Hiyo si ni dawa ingine ya nguvu. Dawa kuta boss. Dawa. Ona sasa vile nataka kutengeneza hii dawa. Ona tu omena hapa inakauka bwana. Ona tu hii ni kitunguu. Ona tena niko na garlic tena. Garlic inaletanga ladha tamu uwe. Sasa hii tutaponda ponda kwanza. Sasa tunawachana nayo. We tusisahau kitunguu cha saitani pia kinakuwa mzuri. Tutaweka hapo ndani. Yes. Usiende mbali. Kaa tu hapo ujione mambo. Kaa tu. Niliwaambia mimi nitawafunza lishe mzuri na sinanga chuki na mtu. Mimi nitakaa hapo mpaka ni make sure mnakula vizuri. Mwache kukula hizi matakataka ambayo tena haisaidii nyinyi kwa mwili. Hiyo ni makosa sana. Naona ile kitunguu ya saitani tumeiweka hapo ndani, umeona? Halafu sasa tunageuza geuza kwanza siive. Omena ndio hii bwana. Omena ilikuwa itoe maji kwanza. Unaona? Eh. Na hiyo omena yetu iko tayari. Sasa ile kitu tutafanya hii garlic tuweke pia hapa. Toka bwana. Toka bwana. Basi. Alafu changanisha. Imeanza kutoka kale kadawa kake sasa. Yeah. Ona tu moserere, tunataka kukulia omena. Umeona? Basi. Sasa omena zetu ndio hizi zimeshakauka. Unaona? Nataka kuziweka hapa saa hii. Tulia tu. Process tu kidogo lakini hautaamini. Hai. Hiyo. Kitu ndio hii sasa. Tufunike tu kidogo tu kidogo tu kidogo tu, usiende mbali. Kidogo tu, haki ya Mungu.
Wakati inaendelea, nataka kuroga hii kitu hii. Hii na kitu sawa. Hapa tutaweka nini? Hii Royco. Tuongeze chumvi kidogo. Fuata tu hizi procedures pole pole, na haki ya Mungu utapenda. Utasema kweli ugaliman anakuwa mtu anaonekana mshezi, lakini hii mtu kwa umbe iko na wisdom kiasi yake. Sasa unaona tulimweka Royco ndani. Sasa tuna mix. Tuna mix kwa hii nyanya ambayo imeponda pondwa. Sawa? Tulia tu. Tuliza tu, utajionea. Leo utanipenda. Na pale kwa omena lazima tufanye kitu. Ona, ona. Karibauta bwana. Rusha huko bwana. Naona bwana, naona bwana. Kitu ndio inakuja, ona tu kitu inakuja. Kitu. Kitu ndio hii. Kitu ndio hii. Wewe, tufunike kidogo. Ngoja bwana. Ona tu, ona tu pilipili moja tu. Tuweke bwana. Hii sasa pilipili tutaweka hapo tu ndani hapa sasa. Hapa tu. Unaona? Tuimix jikoroge kabisa. Sasa mchezo ndio hii imeanza sasa. Mchezo ndio hii. Mchezo ndio hii imeanza. Ujione tu na macho tu. Sasa hapa ndio utanipenda. Nilikwambia. Hapa sasa ndio utanipenda sasa. Ah. Mchele ndio hii. Chota mchele. Wekako hapa ndani. Chota mchele tena. Wekako tu hapa. Tena tuchote tu. Wekako tu hapa ndani. Chote tu. Chote tu. Kitu bwana itakuwa tamu bwana. Chote tu mchele weka hapo. Sawa, umeona? Tutabadilisha sasa kijiko. Chukwako tu hii. Geuza sasa mchanga na omena sasa. Kuma tu unaona? Naona sasa? Nipe tu macho tu. Kuna kitu nataka kutoka hapa ndugu yangu. Hili mchele na omena tumeweka pamoja. Yes. Bado sura yake mzuri inakuja tu. Tujamaliza. Hapa tu saa hii, saa hii. Dakika zingine 5 utapiga mayowe. Nduru. Si unaona sasa? Mbiaga ka kitu bwana. Naambiaga mimi si mtu mchezo kwa hizi mavitu. Haki ya Mungu. Na mimi nakuambia jaribu sana kwa hii maisha yako kama bado unaishi. Kula omena na mchele. Nakuambia, woi ndugu yangu, woi. Woi. Tutaongeza. Tutaongeza. Tutaweka yote. Weka yote. Ndio itutoshe. Tuishibe kabisa. Ndio hii papa. Ona tu. Ona tu. Ona tu, ona tu. Ona tu chakula, ona. Ona papa. Mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu. Na bado sijaweka vitu zingine. Topo wako tu shimo hapa katikati. Kama Mount Longonot creator, sawa? Simaona sasa. Ukishafanya yako tu hivyo. Ikwako tu hii sasa. Maya. Kwanza kushimo, Alafu mwaya tu huku kando sasa kwa rimu. Naona, sinakwambia tunakuja tu. Tunakuja tu. Sasa pole pole tu, geuza geuza pole pole tu. Sasa hapo usikuwe na haraka ndugu yangu. Hapa tu take your time. Kwa Kizungu tunasema take your time. Take your time tu. Yeah. By the time tunafika kwa hii kitu yote, ndugu yangu, haki ya Mungu utatii. Naona tu take your time tu, ona tu. Ona tu pole pole tu, ona tu omena inaenda chini, nyanya na kuchako tu juu, inaenda tu chini. Aha. Ona, ona baba, ona baba ndugu yangu bwana. Ona tu kitu inakuja, ona tu, kwa nini hii dunia mnakatanga kula vizuri hivi? Ona tu, ona tu nakutani, ona papa. Ona tu, ona tu. Na ona tu. Ona tu, zinakuja tu, ona tu, ona tu. Ona tu. Si ati ni utani. Ona tu meal 1.5 plus a quarter. Mchele omena bwana. Si mchezo bwana. Ona tu, ona bwana papa. Ndugu yangu. Niliwaambia saa yote si ati kukula hii inakuwa tu ati yo mchele nyama, ati saa ingine sijui mukimoi, sijui na nini na chai. Saa zingine tu fungako tu macho kula tu vizuri kushinda hata mfalme bwana. Kulako tu hata kama ni omena mchele. Unaona tu na kwangi pesa mingi, budget ya pesa mingi. Omena ya 30 bob tu. Mchele half quarter tu ya 45 bob. Runyanya rwa 10 bob bwana. Kitunguu kidogo tu, rumafuta hapo tu rwa 30 tu, na hata utamaliza kijiko moja imetosha. Ona mulo baba. Ona. Na chote tunaleta juu, unaona? Hapo nasukuma tu tena huko. Pole pole tu. Sasa kuna siri nataka kukuonyesha ya kumaliza yako hii kitu sasa. Nachukua tu mafuta, unapitisha yako tu kando. Naona? Kando tu. Iko siri sasa. Sasa kongoa kongoa tu na kijiko. Sasa hatari. Sikiza tu vitu zinaiva sasa huko poa. Unaona? Umeona? Na ukuwe very fit, kila mkono iko balance, unatumia right left, sawa? Kila mkono unapigisha zoezi, unazoea hii. Hii haitaki left handed ama right handed peke yake. Hii inataka uniform arms. Kila mahali unaweza cheza. Unakuwa jeshi wa kuingia nchi kavu, anaweza ingia kila mahali. Can't wait. Can't wait. Mchele omena bwana. Haki ya Mungu, imagine tu hii, ndugu yangu. Ndugu yangu, ona mchele omena papa. Ona vile nakaa sura mzuri. Ona tu, ona tu. Yay. Mate namwaika. Ni kama tuonjeko kidogo. Tusikize. Mchele omena ndio hii papa. Mchele omena ndio hii. Ndugu yangu. Mbona tukosee Mungu kama Mungu anaumba omena, Mungu anaumba cha mchele, mbona tumkosee kweli? Bani cheza na hii kitu bwana.
Tamu kushinda kitu usiku. Kwanza utatoro tuko ndani. Imeweza. Imeweza. Mungu mmoja. Ona. Inakaa pilau eh? Ona tu, ona tu, ona tu, ona tu. Ona tu. Sasa ndugu yangu bwana. Ona tu ndugu yangu, tuseme nini kweli? Wala utende nini kweli? Ona. Ona tu mchele omena. Sasa uchape sasa na hii. Sasa umeona siri ingine ya chakula. Jaribu mchele omena ndugu yangu, ni tamu na hii kitu itakupatia afya tele na utaishi kuwa ukifurahi kila wakati. Kula omena, kula mchele baba.